Haya mtazamaji, tukiacha vitisho ni kwamba kulikuwa na kizaazaa kwenye mahakama ya Thika wakati maafisa wa polisi walimnasa bosi wa kampuni ya ununuzi wa mashamba ya Lesedi. Geoffrey Kahungi Kiragu alikuwa amehudhuria vikao vya kusikilizwa kwa kesi yake ambapo anashtakiwa na makosa zaidi ya 10 ya madai ya kuwaibia wawekezaji mashamba yao. Kizaazaa kilizuka wakati kesi ilikamilika kutajwa na ghafla bin vu, maafisa wa polisi waliokuwa wanasubiri wakamkamata hapo na kumpeleka mbio hadi kwenye gari lao lilokuwa linamsubiri, huku waliopoteza pesa zao kupitia miradi ya kampuni hiyo wakishangilia. Inaarifiwa alifikishwa hadi kituo cha polisi cha Central ambapo alihojiwa na baadaye kuachiliwa. Inaarifiwa vilevile huenda alihojiwa kutokana na madai ya kuwapora wawekezaji zaidi mamilioni ya pesa.
We are awaiting the conclusion of the 12. Because at that time when we were here, we had agreed as the entire group that if the first file will be sorted out, for us, you come up and maybe have an agreement with him to sort out the rest.
So hearing 25th of January, people should be ready. Mentioned on 7th December. And I still encourage parties, if you still want to try an out of court settlement, by all means proceed. But if you don't reach, we shall proceed with the matter.